Okay guys, here we are. Tuko kwenye dollar yen daily charts, and kwenye chati yetu nadhani unaweza kaona kuna indicator tulioongelea mara ya mwisho, Ichimoku Kinko Hyo. Nilielezea ni namna gani ya kutumia indicator hii na nikapendekeza ni best for beginners, lakini itafikia time ambapo utahitaji umove kutoka kwenye stage uliopo, sio beginner tena, utoke kwenye stage ya beginner uende kwenye stage nyingine. Ndo point ambayo utahitaji kupata kitu kizuri zaidi tofauti na ambacho uko nacho. So kwenye video hii nitaenda kuonesha quick review ambayo tulifanya kwenye video iliyopita. Vile vile nitaigawa hii indicator tuone, je, ni piece gani ambayo itatusaidia sisi ambao tunahitaji kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine, kutoka kwenye stage ya beginner kwenda kwenye stage nyingine. Okay, quick review. Make sure umeangalia video ya Ichimoku for beginners. Kwani usiangalie? Kuna vitu unahitaji kuvijua kwenye video hiyo. And tulielezea ni kwa namna gani ya kutumia vitu hivi, tukaelezea pieces zilizopo. Tulisema kuna clouds hizi, tuna moving averages ambao ni red na yellow hapa. Vile vile tuna huu mstari unaoitwa Chikou span. Kwenye huu mstari wa red unaitwa Tenkan Sen, huu mstari wa yellow unaitwa Kijun Sen. Tukasema huu Kijun Sen ni slow moving average na tukasema huu Tenkan Sen ni fast moving average. And tulisema kwamba rules za clouds. Let's start, tuanze na part ipi? Let's start with the clouds. Tuanze na clouds, nadhani itakuwa ni the best way. Start with the clouds. To none, none, and this here to none. Okay, tulisema kwamba price inapokuwa above tunaruhusiwa kuingia kwenye long trades, na inapokuwa below tunaruhusiwa kuchukua short trades. So let's see, tuko kwenye sample size ya, let's move this line here. Oh my god, sorry guys, yeah, close. Tulisema kwamba price inapokuwa below ya mawingu yetu haya tunaruhusiwa kuchukua short trades, na inapokuwa above ya mawingu haya tunaruhusiwa kuchukua long trades. Lakini nimefanya uchunguzi wangu, nimeona kwamba haya mawingu japokuwa yanatufanya tuwe na discipline, tuwe na discipline, tuwe na uvumilivu, lakini yanatunyima baadhi ya trades, yanatufanya tusiingie kwenye trends kama si tulivyo trend traders, yanatufanya tusiingie kwenye trades ambazo ni zetu, yanatufanya, let's say hapa ni 2020 tarehe 22 Juni 2020 March, karibia miezi mitatu sasa, unapata signal ngapi? Let's see. Hii ilikuwa ni long trade, lakini haturuhusiwi kwa sababu mawingu yako juu. Ingekuwa chini tungeingia. Kwa hiyo tumemiss trade ya kwanza, ilikuwa ni short trade, lakini kwa vile mawingu yako chini haturuhusiwi kuingia. And here, I don't know, na here price iko ndani ya mawingu. Tulisema for beginners haturuhusiwi, lakini kuna time ambayo unatakiwa ufike umove kwenye point ulionayo, kwenye daraja uliloko, kwenye step uliyopiga, uende step nyingine zaidi. Ndio pale ambapo tunahitaji kuondoa vitu kama hivi ambavyo vinatukwamisha kufika katika stage hiyo. Most of the videos ukiingia YouTube wanakuambia kwamba inafanya kazi amazingly, lakini hapa leo hii tutaona mawingu haya yanatufanya tu miss kwenye trades kama hizi ambazo zilikuwa ni trades nyingi sana.
Tunge participate hapa, hizi pips mwisho wa siku zingekuwa mfukoni kwetu, lakini inatunyima tusiingie kwenye trade. So what we going to do, tutaiondoa hii mawingu, na usiumie low, usiumie low kwa sababu lengo letu ni tufike tunapohitaji. Najua unapenda mawingu na unapenda kutumia mawingu haya, lakini hafanya kazi ambayo inatakiwa yafanye kwa ajili yetu. So the part ambayo tunaenda ku add, tukaione Chikou span. Chikou span, okay. Ule mstari ambao nilikwambia kwamba una uwezo wa kuutumia au usiutumie, na nilisema kwamba unakuwa candle 26 kabla ya price ilipo. So ili mstari uone lazima urudi nyuma candle 26 ndo utaukuta mstari huu unaitwa Chikou span. Huu mstari bwana, inatakiwa ili uchukue long trades inatakiwa mstari uwe above, na ili uchukue short trades huu mstari inatakiwa below. Sasa ukienda kufanya test vizuri utagundua kwamba unakunyima kwenye trades na unakuingiza kwenye losses nyingi. Nenda kafanya test, kaangalie ni majibu gani inakupa, lakini kwa mimi nimeona huu mstari hauna faida, so sikai na vitu ambavyo havinipi maslahi yangu, nitauondoa. Tunabakiza MA crossovers. Let's put them here. Okay. Here we are now. Kwa ambao mmeshaangalia videos za channel hii, nadhani mnafahamu kinachoenda kutokea. Kama umeshaangalia video ya moving average crossovers, nadhani ndo hiki hapa. Tuliongea sana, so tutasubiri huu mstari wa yellow ucross above ya mstari wa red, tunapata long signal, na tutasubiri huu mstari wa red ucross above ya mstari wa yellow tupate short signal. Let's start here. Oh, here, this was a nice win here. This candle here, say hapa ilipo separate pips 500 corner straight. So see here, hapa ndo ilipo cross, so tunaangalia candle ilipo close. Here, this was a buy, so pips. Ulikuwa ni ushindi mdogo, so siwezi kusema. Let's see here. Okay, that's it. Okay, ni sawa, lakini ni sawa. Lengo letu hapa ni kuhakikisha tunaingia kwenye hizi trends as soon as possible. Kwa hiyo lazima tutafute indicators ambazo zitatuingiza kwenye trends kwa haraka zaidi. Na ndio lengo letu. Hatuwezi kuingia at the very top. Tunaingizwa hapa. Kwa nini? Hizi zote nani amemwachia? Na ndo hizi ambazo tunazihitaji mwisho wa siku ziingie mfukoni kwetu. Hizi trends ndo mwisho wa siku tunazihitaji ziingie mfukoni kwetu. So what are we going to do? Tutachofanya, tutaenda kuondoa moja kati ya mistari hii. Okay. Tumebakiza mstari mmoja ambao unaitwa Kijun-sen. Okay? Kijun-sen, kwa ambao umeangalia video ya baseline, nadhani nimeelezea sana. Tulisema kwamba price inapo close above, inapo close below tunaipata short signals, na unapo close above tunapata long signal. Na kama umeingia kwenye short trade, then siku iliyofuata candle ika close above ya huo mstari wako, unaondoka kwenye trade. So let's start here. This was a small loss, pips 20. What about this? This was the big win, pips 790. Na ndio hizo ambazo tunazihitaji. Ime close hapa, tunaingia kwenye trade and then tunaondolewa, tunapoteza pips 200. What about this? The next day pips 400 kasoro, pips 400 Na 10. And that's it guys. So ukitaka kumove kwenye stage iliyopo kwenye stage nyingine, hii ndo piece nadhani ambayo unatakiwa uwe nayo, ndo piece ambayo inafanya kazi vizuri kwenye pieces za Ichimoku indicator. So kama unatumia Ichimoku indicator na unaona inakupa mafanikio mazuri zaidi ya hii inayokupa, endelea kutumia, lakini this is the best baseline. Kwa sababu mnatafuta baseline, hii ni baseline nzuri sana na ni moja kati ya baseline ambazo nazirecommend. So nenda katumie baseline hii na make sure umeangalia video ya baseline, make sure umeangalia video ya MA crossovers. That's it, go get it.